Wa wilaya wa Tanga James Kaji ametoa onyo kwa madereva wa bodaboda ambao wanatumika kubeba dawa za kulevya aina ya mirungi na kupitisha kupitia njia za vichochoroni. Akizungumza na Azam News, mkuu wa wilaya amesema kuwa ni vyema wahusika wanaojihusisha na vitendo hivyo kuacha mara moja, kwani hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Mariam Shedafa anaeleza zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Tanga James Kaji amesisitiza kwamba hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa wale bodaboda ambao wanatumika kubeba dawa za kulevya kutokana na operesheni maalum itakayofanywa hivi karibuni.
Taarifa tunazo na njia ambazo za uchochoro tunazopita tunazo. Kwa hiyo kwa kushirikiana na jeshi la polisi pamoja na mamlaka ya dawa za kulevya tutafanya operation kubwa, na ole wake mtu atakapokamatwa, hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Na katika hili hatuna utani. Njia zote tunafahamu, taarifa zote za wabebaji na vijana wanaotumika, njia zote tunajua, mnatokea Amboni, kuna wengine wanapita Kisosola, Nguvu Mali na njia zingine za Mreni. Tumekuwa na vikao vizuri mara nyingi na watu wa bodaboda, tukiwa tunapanga mipango ya kufanya bodaboda itambulike kama ajira rasmi. Lakini kwa nyinyi wale ambao mnakwenda tofauti, nitoe onyo, na hili hatutanii. Na pili, niombe bodaboda wengine mtusaidiane kutoa pesa, sababu mnafahamiana na hata wazazi mnafahamu watoto wenu mnachokifanya. Utakapomkamata mtu, nisije tukaona mtu yote anakuja kulia. Mzazi naye atakujumlisha, kwa sababu unajua biashara hiyo, na ikiwezekana ukawa ni sehemu ya watuhumiwa na washtakiwa.
Swala la vigodoro na vijamvi navyo mkuu wa wilaya amevikemea kutokana na kwamba ndiyo sehemu ambayo inafanyika uhalifu.
Sisi kama serikali hatukatazi mtu afurahi kwa sababu anakuja kuomba vibali, lakini matokeo yake kwamba vibali hivyo na hasa kwenye vigodoro vimegeuka kuwa ni sehemu ya uhalifu. Mirungi inayozungumza ndio inaenda moja kwa moja kwenye vigodoro hivyo. Tumekuwa na kesi nyingi za ulawiti, za ubakaji na pili ujambazi, ambapo wengi wa vijana ambao ni vibaka wanaojulikana kwa jina la watoto wa Ibilisi wamekuwa wakisubiri au wanapotoka na kwenda kufanya uhalifu. Na hasa niwaombe pia wanasiasa wenzangu, tusitumie, tafadhali tafadhali, tusitumie uvunjifu wa sheria kwa ajili ya kujipatia kura.
Hata hivyo, vijana wametakiwa kufanya kazi za halali ili kujiingizia kipato badala ya kujiingiza kwenye biashara haramu. Mariam Shedafa, Azam News.